Amos Wako amesema kuwa sekta ya elimu katika kaunti hiyo itaimarika zaidi baada ya kuzinduliwa kwa vyuo vya kiufundi katika kila eneo bunge la kaunti ya Busia, mbali na kuwezesha vijana kujitegemea na vilevile kujiajiri.
Akizungumza na waandishi wa habari wakati wa kuzindua bodi itakayosimamia chuo cha kiufundi cha Murende eneo bunge la Matayos, Wako ameelezea kuhofia kuwa vijana wengi wamekuwa wakipuuza elimu ya kiufundi kutokana na umbali wa vyuo hivyo, na sasa hali hiyo imesuluhishwa kwa kuanzisha kwa vyuo kadhaa kaunti ya Busia.
Technical Institute iko kwa 7 acres, ziko eka ingine kama 13 ambayo labda tutakuwa na teacher training na baadaye hata tuwe na campus ya university. Hii ni Technical Institute ya kipekee kwa area hii, sehemu hii, and even I think in Kenya as a whole.
Chuo hicho ambacho kilianzishwa baada ya familia ya Wako kutoa ardhi kwa nia ya kuanzisha taasisi ya kiufundi kimelenga kutoa mafunzo ya kilimo na kuongeza uzalishaji wa maziwa katika eneo hilo.
Hapana tu hapa Matayos, Busia County, hata Western Province, kwa sababu hata kutengeneza maziwa ambayo mnanuanga hii kwa packet inaweza kufanyika hapa. So nataka watu wa area hii wachukue hii kama project yao, particularly wakulima wawe wanafanya ukulima bora, wauze hapa maziwa, wauze hapa nyama na kila kitu. Tufanye kwa Kiingereza tunaita value addition, alafu tuuze hiyo maneno nje.
Aidha, msimamizi wa bodi katika chuo hicho Profesa John Shiundu amesema kuwa chuo hicho kitashirikiana na wakulima katika eneo hilo na kufanya utafiti mbali na kupata masomo ya ziada.
Na hiki tumeleta na tunashukuru Mungu, tumeletea watu wa region Matayos, watu wa Busia, watu wa Western, watu wa Kenya. Chuo hichi ni muhimu. Imechukua muda, ingekuwa hapa mbeleni, lakini tulichelewa kidogo kulingana na mikakati zingine, lakini tumefika na leo board imewekwa in place na tutatimiza kuanza make sure masomo inaendelea hapa na development inaendelea hapa. Hii si chuo kama ile ya kawaida.
Kwenye taarifa nyingine, mtazamaji, ni kwamba